Haleluya, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ilivyo ada, ninaitwa Mwalimu Montana. Tupo na mama naitwa Happy Grace na rafiki yetu Eza.
Yeah.
Amen. Okay, tunaendelea na somo letu. Leo itakuwa tunahitimisha hili somo na kipindi kijacho tutaanza series mpya. Kipindi kijacho tutaanza series mpya ya somo jingine, lakini leo tunamalizia series ya somo ambayo tulikuwa tumelianza, somo lenye kichwa kinachosema nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako. Nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako. Leo ikiwa ni kipindi cha tano. Leo ikiwa ni kipindi cha tano. Na kipindi kilichopita tulikuwa tumeanza kuangalia kwa nini mawazo ya watu hayatimii. Kwa nini mtu anakuwa na wazo na lile wazo halitimii, au anaanza nalo lile wazo linaishia njiani. Tukawa tunaangalia, tukaangalia kama pointi tatu hivi. Na unaweza ukaenda YouTube ukafuatilia series za yale masomo yetu. Ukaingia YouTube andika Montana Online Agape Ministry, utapata series ya somo kuanzia somo la kwanza mpaka somo la tano. Na leo ningependa utuandikie message wakati tunaendelea hapa, tuandikie message. Unaweza ukauliza swali na ukasema umetuelewa, unatusikia kutoka wapi, na ukasema kama umetuelewa, lakini pia unaweza ukauliza swali. Utatuandikia message kwenye namba zetu za 0746 144 630, 0746 144 630, 0746 144 630. Unaweza kutuandikia message wakati tunaendelea. Sasa leo nataka tuangalie sababu nyingine. Itakuwa ni sababu ya ngapi? Itakuwa ni sababu ya nne. Nasema hivi, kwa nini mawazo ya watu yanashindwa kutimia? Hii ya nne inasema kuto kujifunza kutafakari wazo ambalo wanakuwa nalo. Kwa nini mawazo ya watu hayatimii? Kuto kujifunza kulitafakari lile wazo mara kwa mara na kuliambatanisha na neno la Mungu.
Okay.
Kuto kulitafakari lile wazo ambalo unakuwa nalo mara kwa mara na kila siku na kuliambatanisha na neno la Mungu. Moja ya sababu inayofanya watu mawazo yao yasitimie au kama akiwa na wazo linaishia njiani ni kuto kulitafakari lile wazo mara kwa mara na kila siku na kuliambatanisha lile wazo na neno la Mungu. Naomba tusome kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8.
Yoshua.
Kitabu kile cha Yoshua na ile sura ya kwanza ule mstari wa 8. Fungua tu Biblia yako pale kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8.
Mpata. Yoshua mstari wa Yoshua mstari wa sura ya kwanza mstari wa
Sura ya kwanza 8.
8, nami nitawatangulia kusoma. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Okay.
Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Inatosha. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, uangalie kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo, maana ndivyo utakavyoifanikisha safari yako.
Kinywani mwako. Usiku. Yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa una wazo. Ili lile wazo liweze kutimia liwe halisi, jifunze kulitafakari kila siku na mara kwa mara. Unapolitafakari inasaidia kwa sababu unapoacha kuliwaza unalichelewesha kutokea. Kwenye ile Yoshua 1 anasema kitabu hiki cha Torati, kwa sababu kumbuka nilisema neno la Mungu ni mawazo ya Mungu. Kwa hiyo Yoshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake kumbuka mtu anapozungumza anazungumza kilichopo moyoni. Maana yake isiondoke kinywani mwako, lakini pia kisiondoke moyoni. Kama utakuwa unaliwaza mara kwa mara ndicho utakachokizungumza. Lisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari. Uyatafakari. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake kila siku na uangalie kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo.
Mwako.
Ndivyo Utakavyoifanikisha safari yako.
Fani.
Kwa hiyo unapokuwa una wazo Mungu amekupa, jifunze kutafakari hilo wazo kila siku. Kwa mfano, ushakuwa mtu anakuwa na wazo analizungumza leo au ameliplani leo, baada ya muda umeacha kuliwaza. Maana yake umestaki kuliprocess kwa sababu kuliprocess lile wazo. Kama nimewaza leo, kakwambia mke wangu na wazo 1 2 3, alafu nikapita miezi miwili sijalisema. It means nimelichelewesha kutokea lile wazo.
Ndio.
Maana kama nina wazo, jijengee tabia lile wazo kila siku. Tafakari kila siku. Wacha nikupe mbinu moja. Unaweza, ndio maana tunajifunze kuandika mawazo ulionayo, jifunze kuandika. Kwa sababu kuna mawazo mengine yakija yanapotea. Kuna mtu anapata wazo, lile wazo haliandiki. Baada ya wiki ukimuuliza, kuna idea fulani kama niliipata, lakini ifanye nini? Ilipotea. Sasa jifunze kuandika. Na unapoandika kama ni kwenye diary, na ujifunze kuipitia diary yako kila siku. Maana lile wazo unaliwaza mara kwa mara. Unapokuwa unawaza, ngoja hivi, ushakuona unapokuwa unawaza kitu, morali inakuja. Kwa sababu feelings, hisia zinaamuliwa na kile unachokiwaza. Hisia za huzuni zinakuja kwa sababu kuna mawazo ya huzuni umeyawaza. Hasira inakuja. Hata mtu akikutukana hapa tusi, kinachoumiza ni vile utakapokuwa unalitafakari ile tusi. Ukipotezea safi. Ila unapolitafakari unasikia kuumia. Na unapolitafakari, kwa mfano mtu amekutukana, kwa hiyo mimi amesema mimi ni mjinga, mimi kichwa kama boga. Ina maana mimi kichwa kama boga. Unapoweza kutafakari ile hasira inakuja kwamba huyu, yani ninapokuwa natafakari napata hasira, alafu inanijia action kwamba sasa nitalipiza hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kama amenitukana nikaacha kutafakari, kesi inaishia pale. Sasa ndivyo lilivyo wazo ambalo Mungu amekupatia. Unapokuwa umeliwaza lile wazo linakujaga lina nguvu. Mungu akikupa wazo, lile wazo linakuwa lina nguvu ya Mungu. Kwa unapotafakari, ile nguvu ya kukusukuma kufanya jambo fulani inatokea. Kwa nini watu wanawaza baada ya muda lile wazo linapotea?
Ndio.
Anawaza baada ya muda lile wazo ukimkumbusha halipo tena. Au sometimes unaweza kuona mawazo alafu baada ya muda unashangaa ile mood ya lile wazo haipo. Kwa sababu huna tabia ya kutafakari mara kwa mara.
Mara.
Maanake unapoacha kutafakari, baadaye hata ile mood ya lile wazo inadisappear.
Inadisappear.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nafikiri tunaelewana vizuri.
Ndio.
That's why Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari. Yaani kama vile ambavyo Nisa anakuambiaga dawa 2 mara 3, ndio unaweza kujiwekea wazo lako pia. Tafakari ile wazo 2 mara 3.
Ndio.
Ikiwezekana sometime, kwa mfano, unapofungua tu mlango, kuna watu wanabandika picha ukutani. Wewe unaweza uka hata kwenye simu yako sometime, andika hata kwenye simu kama inawezekana. Ukifungua tu simu yako pap, unakutana na ile wazo. Kwa hiyo itanifanya ile wazo mara kwa mara ligonge kwenye kichwa. Gonge kwenye kichwa. Kwa hiyo inapokuwa inagonga kwenye kichwa, maana yake ile nguvu ya kunisoma mimi kulitekeleza lile wazo inakuwepo. Ila nikiliacha baada ya muda, maana yake nime stop kulitekeleza. Kwa sababu ipo hivi, unaweza ukajenga nyumba kwenye mawazo yako. Mawazo ni kitu cha kiroho. Kwa sababu kabla kitu kijatokea kwenye ulimwengu wa mwili, lazima kianze kwanza katika ulimwengu wa roho.
Mara.
Maana yake naweza nikakaa kwamba kiwanja nitanunua mahali fulani, nyumba nitajenga nyumba ya namna fulani. Nikawaza mpaka nikaa najua sebule itakuwa hivi, chumbani itakuwa hivi, chumba cha watoto kitakuwa hivi, dining itakuwa hivi. Kwenye ufahamu wangu tayari nimewaza hiyo mawazo ipo. Na ninapokuwa naendelea kuwaza namna hii inanisaidia mimi. Maana yake sasa kama nisipo meditate kila siku, unaweza ukawaza tu njiani kwa sababu sebule iko vile ukaishia hapo. Chumbani kuko hivi ukaishia hapo. Sasa ambacho mimi nakwambia siku ya leo, lile wazo ambalo unalo la kufanya kitu fulani, liwaze hilo wazo kila siku. Una wazo la biashara, kila siku liwaze. Kila siku liwaze. That's why kuna baadhi ya mambo ambayo sio ya msingi kwenye maisha yetu inabidi tuyapuuzie. Wewe unakaa ulishaumizwaga mwaka jana. That's why neno la Mungu linasema tusiyatafakari mambo ya zamani. Kuna mawazo ukiyatafakari unasikia hasira. Kuna mawazo ukiyatafakari unasikia huzuni. Mtu ulishafiwa miaka 3 iliyopita, lakini mpaka leo bado unatafakari ule msiba uliotokeaga. Unapotafakari unasikia machozi. Kitu kilishapita muda mrefu, lakini kwa sababu umekipa nafasi ya kutafakari, japokuwa kwamba kilipita, lakini unapozidi kutafakari huzuni inakuja kwako. Kwa yale mambo yasiyofaa hatupaswi kuyatafakari. Kijana uliachwa, acha kutafakari mambo swala ya kuachwa.
Niliachwa kweli, niliumizwa, skola aliniumiza, niliumia sana mpaka nilikuwa natembea nimeshika chupa mkononi, natembea nimesahau simu. Sasa yaache yale. Unapoyaacha yale, anza kutafakari mambo ya msingi. That's why tunatakiwa unajua kuna vijana ambao hawana, kuna watu ambao hawawazi mambo ya msingi, ila yale mambo ya hovyo ndio wanayawaza sana. Sasa kila ambacho unakipa nafasi ya kukitafakari sana, kukiwaza sana, ndicho ambacho kinatokea. Maana kama mimi nawaza sana mambo ya hovyo, maana yake kwenye maisha yangu yanatokea mambo ya nini? Ya hovyo.
Yeah.
Natakiwa niwaze mambo ya msingi.
Okay.
Kuna watu wanabeba watu moyoni.
Mm.
Mtu alishakukwaza ilipita miaka 7 mpaka leo umemshika. Yaani fulani mimi, yaani fulani. Unamtafakari wani hawa. Unatafakari hicho kitu. Biblia inasema usitafakari mambo ya zamani. Maana yake nini? Unapotafakari mambo ya zamani, mambo ya zamani yanakurudisha zamani. Unapotafakari mambo ya nyuma yaliyokuumiza, mambo ya nyuma yanakurudisha nyuma. Biblia inasema hivi, tutafakari mambo ya juu, Kristo aliko. Anaposema mambo ya juu, maana yake mambo yenye viwango. Unapotafakari mambo ya juu, yale mambo ya juu yanakuvuta kule juu. Unapotafakari mambo ya mafanikio, yale ya mafanikio yanakuvuta kwenye mafanikio. Kumbuka, nilisema unaweza kama maskini wa mali, huna fedha, huna magari, huna nyumba. Unapotafakari kuhusu nyumba, nyumba inakuvuta. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa mfano, ushai kuona unawaza kuendesha, kabla hujaanza kusema natamani ninunue, taja gari gani unajua?
Vyeti.
V8. Kabla hujasema kama napenda kununua, natamani niendeshe V8. V8 uzioni.
Okay.
Ila ukisema tukisha kwa wazo, natamani I see one day nitanunua V8. Ukishasema hivyo, kila ukipita V8 hapa. Kila ukipita V8 hapa.
Unakutana nazo.
Ila kabla ya hapo V8 uzioni. Sio kama hazikuwepo, zilikuwepo.
Mm.
Ila kwa sababu hujawahi kuwaza, maana yake mawazo ni kama smaku.
Mm. Mm.
Unapowaza una attract kile kitu.
Mm. Unaweka concentration kwamba una concentrate.
Yes. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, unatamani nini kwenye maisha yako? Unatamani kitu gani? Kila unachokitamani tafakari mara kwa mara, kila siku, isipite siku. Sometime unaweza kuwa na swali, sasa ndo napata wapi hela kuanzia hivi? Unapokuwa unawaza kila siku, kila siku, kila siku, kuna siku linakuja wazo, oh, let us do this. Wacha nifanye kitu fulani labda nitapata hela. Sasa ukiacha maana yake umestop kile kitu na kichelewesha kutokea. Kwa kinachofanya mawazo unayowaza yachelewe kutokea ni vile unapo stop kuwaza. Unapo stop kuwaza yale mawazo yanachelewa kutokea. Lakini pia kuna watu wanawaza wanaishia njiani. Sasa tukirudi kwenye ule mfano wa kusema kwamba wazo ni kama mimba, maana yake umeaboti.
Mm.
Na watu wa kuaboti ni wengi.
Okay.
Utashangaa umesema natamani nijenge, nijenge, nijenge. Unaenda baada ya muda kimya, hata lile swala ulizungumzi tena, maana yake umeaboti. Kwa hiyo kwanza uwe na mawazo makubwa. Mtu mmoja akasema, na ukiota ndoto, ota ndoto kubwa kama jua. Ikishindwa kuwa jua, liwe mwezi.
Niwe mwezi.
Likishindwa kuwa mwezi, liwe nyota.
Nyota.
Yeah. Uwe na mawazo makubwa. Usiwaze mawazo madogo. Kumbuka nimekusomea Biblia inasema tutafakari ya juu, Kristo aliko. Na kumbuka mawazo ya Mungu ni makubwa kuliko wewe ulivyo.
Okay.
Wazo la Mungu ni kubwa kuliko mfuko wako. Na sometime kwani kuwaza dhambi?
Mm. Mhm.
Hivi ukiwaza nataka kununua V8, kuna watu ukiwaambia wanaweza kukucheka kwa sababu wanajua maisha yako. Aisee, nataka nijenge gorofa moja hapa na kuniokoa mnaga aliyejenga gorofa, utachekwa sana. Lakini ukiwaza moyoni mwako, hiyo sio dhambi. Tafakari vitu vikubwa. Waza mawazo makubwa. Ndo pale ukiota ndoto, ota ndoto kubwa kama jua.
Jua.
Ili ikishindwa kuwa jua iwe mwezi, na ikishindwa kuwa mwezi iwe nini?
Mwezi.
Iwe nyota. Waza mawazo makubwa. Maana yake unapowaza mawazo makubwa, mambo makubwa kwenye maisha yako yanatokea.
Yanatokea.
Na unapowaza mawazo madogo, wewe angalie, huwezi kuwa tofauti na unachokiwaza. Yule anayewaza mambo makubwa ndo wale wanaofanya mambo makubwa. Hata kama huna fedha, waza mambo makubwa. Tunasemaga hivyo katika imani, masuala ya kusema napata wapi fedha. Unajua sometimes unasema nijenge gorofa, linakuja swali la how au kivipi. Kivipi sio wajibu wako, kivipi ni mambo ya Mungu. Wewe unapoanza kuumiza kichwa kivipi ni kihelehele. Lakini wewe cha msingi waza mawazo makubwa.
Makuu.
Swala la how mwachie Mungu.
Mungu.
Itakuwaje kwaje? Mbona kama haiwezekani? No, tafakari mambo makubwa. Aliyegundua taa ni mtu kama sisi.
Mhm.
Aliyegundua ndege ni mtu kama sisi.
Sisi.
Hata wewe unaweza kuwaza mambo makubwa na yakatokea. Kwa jifunze kutafakari mara kwa mara na kila siku.
Amen.
Lakini pia ambatanisha na neno la Mungu. Kwa nini?
Ndiyo.
Kutokana na Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kitu cha kutokea. Okay. Hapo mwanzo naye neno alikuwepo kwa Mungu. Nataka uone hapo. Naye neno alikuwa ni Mungu. Maana neno ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Alafu mbili, vyote vilifanyika kwa huyo.
Mm.
Mbili, tatu, pasipo yeye hakuna kitu cha kufanyika.
Hakuna chochote. Ndiyo.
Aha. Kwenye wazo ambalo unalo, pasipo neno hakuna kitu cha kutokea.
Mm.
Maana yake kwenye kila wazo, kwa mfano, una wazo la biashara, nenda kwenye Biblia, tafuta mistari inayozungumzia biashara.
Mm.
Mistari miwili mitatu unaisimamia kwenye lile wazo. Ukishafanya hivyo vitu viwili vinatokea. Cha kwanza, unamuingiza Mungu kwenye hilo jambo lako, kwa sababu Mungu na neno ni inseparable, huwezi kuwatenganisha.
Yeah.
Mungu mwenyewe ni neno mwenyewe. Maana yake kwenye lile wazo langu, ninapokuwa na neno la kusimamia, ninamuhusisha Mungu kwenye lile wazo. Lakini pia itakusaidia kujua hilo wazo ni la Mungu au sio la Mungu.
La Mungu.
Sometimes una wazo ni wazo la shetani, una wazo ni wazo la kwako mwenyewe.
Mm.
Sasa unapokuwa una connect neno la Mungu, maana yake kama sio la Mungu litatikiswa. Biblia inasema neno la Mungu li hai, lina nguvu za kutisha, lina makali kuliko upanga wao wowote, ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Mm.
Anasema lina uwezo wa kugawanya nafsi, roho na mwili na viungo vilivyopo ndani yake. Maana lile wazo langu unapoliconnect na neno, kama sio la Mungu litayeyuka.
Mm.
Lakini pia itaendelea kujua ili wazo ni, hata mtu akikupa wazo, unapokuwa na neno la Mungu la kutosha itakusaidia kuchambua kama hili ni wazo la Mungu au sio la Mungu.
La Mungu.
Mm.
Lakini pia kumbuka, pasipo yeye hakuna kitu cha kufanyika kilichoweza kufanyika. Kwa kwenye wazo lako tena unapokuwa na jifunze kuliombea wazo. Ndugu nani sikiliza, una muda maalum wa kuiombea mawazo yako? Jifunze kuyaombea. Unatafuta mistari, unasema imeandikwa. Kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, utakusudia neno nalo litatokea. Mungu unisaidie katika hili wazo, kwa maana imeandikwa. Unasimamia kwa maana imeandikwa, maana ile wazo unaliconnect na neno la Mungu.
La Mungu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jambo la nne. Kuto kukubali kuanzia chini.
Mm.
Kwa nini watu wanakuwa na mawazo alafu yale mawazo hayatokei au wana mawazo yanaishia njiani? Kuto kukubali kuanzia chini. Watu wengi sana anaweza kaa na wazo lakini inakuja tatizo, sina pesa. Una wazo ambalo linahitaji milioni 20.
Mm.
Alafu unafanya kazi ambayo unalipwa 200,000. Kwa hapo kipengele mtu mmoja akasema nilipokuwa shule bwana, kuna zile point kwa tunaandika lack of capital,
Mm.
Okay.
kukosa kwa mtaji. Sasa nilikuwa naona ile point weak sana. Nilipomaliza chuo nimegundua ile point ni strong sana.
Okay.
Nataka nijibu hilo swali. Kuna mtu na wazo, unajiuliza sina pesa nitafanyaje? Naomba tusome kitabu cha Kutoka ile sura ya 4 mstari wa 2.
Mm.
Kutoka 4 mstari wa 2.
Okay.
Amen. Kutoka 4 mstari wa 2, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema, ni fimbo. Mstari wa 3, akamwambia, itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Mm.
Ngoja sasa. Hii scenario unaona ni Musa wakati ule yuko Midian, Akaona mahali akatokewa na Mungu, anaona kijiti kinawaka moto akiteketei.
Mm. Ndio.
Mungu akaanza kuzungumza na Musa pale, anamwambia anamtuma aende Misri akaokoe watu wake, si ndio?
Mm.
Wasoma Biblia wanafahamu. Aende Misri akawaokoe wana wa Israeli. Moja ya swali ambalo Musa alikuwa nalo, nafanyaje? Kumbuka wakati huo Musa ni homeless, Musa ni jobless. Kumbuka wakati huo Musa yupo kwa baba mkwe. Musa hana chochote, Musa ni mkimbizi.
Okay.
Alafu Mungu anamletea lile wazo, uende ukaokoe wana wa Israeli. Ndiposa nimekwambia mawazo ya Mungu ni makubwa kuliko wewe ulivyo. Kikawaida Musa hilo jambo ni gumu sana. Musa anajaribu kujitetea, nitaanzaje? Mungu anamuuliza, kwani Musa mkononi mwako una nini? Musa anasema nina fimbo.
Mm.
Kaambia hebu itupe chini hiyo fimbo. Alipoitupa fimbo chini ikawa nyoka. Musa akaikimbia fimbo yake mwenyewe.
Okay.
Mm.
Mpenzi msikilizaji, kuna na unaweza ukawa huna pesa ila una wazo, unajiuliza nafanyaje. Kuna kitu unacho lakini hujajua potential ya hicho kitu ambacho unacho.
Unacho.
Kuna kitu unacho ambacho unaweza kukitumia kama kianzio.
Ndio.
Kubali kuanzia chini.
Chini.
Mm.
Una wazo kubwa, think big, start small.
Waza mawazo makubwa, anza kidogo kidogo. Kwa unaweza ukawa na wazo kubwa, labda unataka kuja kuwa na duka kubwa la vyombo. Anza kuwa chinga. Anza na 100,000. Yaani kuna kitu fulani unacho ambacho unaweza kukitumia kama starting point.
Okay.
Kuna kitu unacho ambacho unaweza kukitumia kama nini? Kama kianzio.
Mhm.
Kianzio.
Usifikiri una wazo ambalo linahitaji milioni 50, ulitekeleze lile wazo unasubiria milioni 50 zitokee. Siku moja utaamka tu kutena na milioni 50, au Mungu atakwambia mwanangu. Mungu anakutokea kama Musa na siasa yenye maladi maladi.
Mhm.
Pita pale Bwirukona, zunguka hivi utakutana na kibegi cha hela, utaziokota hela, utaenda kuanza mradi.
Mhm. Mhm.
Hapana. Nilimsikia mtu mmoja, wacha nimquote. Mtu mmoja siku moja alikuwa kwenye kanisa la AIC pale Bujora.
Mhm.
Nilikuwa akahubiri baba mmoja, ni katibu wa kanisa la AIC kama sikosei.
Okay.
Huyu muasisi wa shule za Simba wa Yuda.
Mhm.
Alisimulia kitu nilipenda sana.
Mhm.
Akasema sisi tuliacha na mama kazi serikalini. Tukaamua kuanza mradi, tukaanza kufundisha chekechea. Tulikuwa na wanafunzi 10.
Okay.
Na leo hii unaona walianza na wanafunzi wangapi?
10.
10. Walikuwa wanawafundishia nyumbani. Wanafunzi 10 wao watoto wa daycare.
Mhm.
Wameenda, anasema leo hii tuna English medium, tuna secondary O level, tuna advanced na tuna chuo cha ufundi.
Okay.
Lakini yule mtu, hiyo ilikuwa ni ndoto yao, ilikuwa ni wazo lao, lakini alianza na daycare. Kuna wewe unaweza ukawa na wazo kubwa. Kwa mfano, tuchukulie mfano wa waandishi wa habari. Unasema mimi nataka niwe na channel yangu bwana.
Mhm.
Nije kuwa kama Millard Ayo.
Mhm.
Anza basi. Si una kasimu kako kwako?
Yeah.
Anza kutengeneza YouTube channel yako pale, anza.
Mhm.
Pia Paulo anasema hivi, walipoona neema niliyopewa wakanipa mkono wa shirika. Kwa hiyo ili watu wakusupport inabidi uanze. Watu waga wanasupport watu walioanza. Kwa hiyo unaweza kuwa na ndoto kubwa au na mawazo makubwa. Just start.
Start.
Utakapoanza, watu watakapokuona ndipo watakuja kukupa mkono wa nini? Wa shirika. Tunaelewana watu wa Mungu, unanisikiliza pale kwenye redio na mahali popote pale nchini.
Mhm.
Huna pesa sawa, lakini kuna kitu unacho. Una nguvu. Kuna watu wengine mtaji wao ni nguvu.
Okay.
Kila mtu ana eneo lake la neema.
Yeah. Mhm.
Kila mtu ana eneo lake la neema.
Mhm.
Kwa mfano, kuna mtu mwingine eneo lake la neema ni hapa kwenye mdomo. Anaongea, akiongea hapo.
Mhm.
Anzia hapo. Unashinda kuwa MC, wewe unaongea kiasi hicho unachekesha watu. Si uwe MC basi.
Mhm.
Mwingine eneo lake la neema ni nguvu. Yaani makazi magumu magumu. Beba zege blaza. Anzia hapo ndio eneo lako la neema. Unaona? Mwingine eneo lake la neema ni akili.
Mhm. Mhm.
Si ukafundishe. Kafundishe, anza kusoma mahesabu shuleni. Kafundishe. Hata kujitolea sometime ni mahali pa kuanzia pia.
Yeah.
Kumbuka tulisema unapojitolea una expand knowledge yako.
Mhm.
Anza hapo, watu watakuona. Unaweza kuwa unaanza, utakapoanza bosi anaona ustahili kulipwa. Utakapoenda baadaye, huyu bwana tuanze kumlipa, anaona thamani yako sasa pale. Unaanza kulipwa kidogo kidogo.
Mhm.
Lakini pia unaweza ukawa umejitolea mahali pa kuanzia, ukaenda mahali ukafanya interview, ukaweza. Pale ulipojitolea ilikusaidia kupata nini? Ujuzi ambao umekusaidia kwenye ile interview. Kwa hiyo usikae tu nyumbani, just start. Kuna mahali pa kuanzia. Yaani usiniambie una kitu kabisa. Kuna ujuzi fulani unao. Anzia hapo.
Mhm.
Wewe unaweza kushona.
Mhm.
Anza. Labda nizungumze pia na wale ambao ulianza biashara fulani ika drop, ukafilisika kabisa kabisa. Yawezekana wewe ulikuwa hakimu. Ukafukuzwa kazi. Lakini zamani wewe ulikuwaga fundi cherehani.
Mhm.
Unaanza tena hapo. Ndio mahali pa kuanzia. Si ndio watu wa Mungu?
Yeah.
Anza. Kwa kuna kitu unacho. Kuna mtu mmoja alikuwa anaeleza, alikuwa anaeleza anasema nilikuwa na wazo kwamba nianzishe biashara ya kuuza nyama ya nguruwe. Lakini hatuna mtaji, tunafanyaje?
Mhm.
Anasema mimi nikapata wazo, mama anafuga nguruwe. Nikaomba mama, naomba nguruwe wako huyu. Mimi nataka nianze biashara ya kuuza nguruwe. Mama, naomba nguruwe wako nimchinje, nimuuze. Alafu nikiuza nikurudishie hela yako ya nguruwe. Mama akakataa. Mama yake akamkatalia, maana haamini kwamba sijawahi kukuona unauza nguruwe.
Okay. Mm.
Nguruwe wangu nikupe uchinje? Hapana. Lakini kuna mama mmoja jirani akamuelezea yule mama, akaona huyu dogo kama la kitu.
Mm.
Mama akakubali, akasema okay, chukueni nguruwe wangu. Sasa tukaamka saa 10, tukamgonga rungu nguruwe, tukamchuna kuuza. Kufikia saa 4 tumemaliza kuuza nyama. Tukachukua hela tukampa mama pesa yake ya yule nguruwe, tukabaki na faida. Tukanunua nguruwe mwingine. Kutokea hapo wakaanza kuwa wauza nguruwe.
Kwa hiyo unaona kuna mahali walifanya nini? Walianza. Mimi nakumbuka nikiwa chuo pia nimefanya biashara. Nilifungua stationery.
Mm.
Nilifungua nikiwa mwaka wa pili. Ule mwaka wa kwanza nilikuwa nanunua kifaa kimoja kimoja. Nikanunua kompyuta, nikanunua printer, nikanunua nini, nikalipia kibanda, nikachoka, nikaanza kazi. Lakini nilikuwa sina hata mashine hata hii moja. Nilianza kununua kifaa kimoja kimoja kimoja. Kwa ndugu yangu, kubali kuanzia chini. Ni principle ya Mungu kuanzia wapi? Chini.
Si.
Mtu anayeanzia chini kwenda juu si rahisi kuanguka. Na ikitokea ameanguka ni rahisi kuinuka tena.
Mm.
Maana ile kuanzia chini kwenda juu alijipatia experience ya kutosha.
Mm.
Narudia tena. Mtu alianzia chini kwenda juu si rahisi kuanguka. Na ikitokea ameanguka rahisi kuinuka tena. Maana ana experience ya kutokea chini kwenda wapi? Kwenda juu.
Mm.
Mtu anayeanzia juu moja kwa moja vu, akianguka si rahisi kuinuka tena, maana hanaga experience. Mheshimu sana mtu ambaye ameanza biashara vitumbua.
Mm.
Kauza vitumbua, kauza uji, baadaye na mgawa wake pale.
Mm.
Yule ametokea chini ameenda juu. Ikitokea siku ameanguka, rahisi kuanza tena. Kuna mzee mmoja alimpatia mwanae mtaji milioni 30. Yule mzee amestaafu, yale mafao yale.
Mm.
Sasa kijana wake amemaliza chuo, ana degree. Kajua amesoma degree ya biashara. Si akampa milioni 30 bwana.
Mm.
Milioni 30 ya mtaji. Kijana akaenda akafungua cash point.
Okay.
Akaweka pale basi ya DB, NMB. Yule kijana ndani ya miezi mitatu hana hela.
Mm.
Imepotea. Lakini mzee alimwamini kwamba amesoma degree ya biashara. Kumbe kuna degree ya biashara alafu kuna practice ya biashara, kuna practical ya biashara.
Mm.
Ningekuwa mimi ndo baba ningempa 300,000 kwanza. Hebu kaanze uwakala. Alafu nakuwa namsikilizia. Ndio maana tunashauri pia katika utaalamu wa biashara kwamba vizuri uanzie kidogo, kwa sababu kuna hasara zinatokeaga. Kuna kulipa ada, zile hasara ni ada. Unapata funzo, maana ile uliyopoteza ndio umelipia ada ya lile funzo ulilopata. Sasa bora zile mistake zitokee ukiwa mtaji nini mdogo.
Mdogo.
Wewe mtu hajawahi kufanya biashara, kasoma BBA, unampa milioni 30 akaanze biashara. Usijaribu. Usijaribu. Kwa hiyo tukubali kuanza kidogo kidogo. Hata ile wazo ulilonalo ni mahali pa kuanzia. Kuna mtu utashangaa ana mawazo, ana miaka miwili hujawahi kuligusa hilo wazo.
Mm.
Hata kuliombea tu hujawahi. Kuliombea tu ni moja ya kuanza. Kuliombea tu ni moja fanya nini? Ya kuanza. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu andika mawazo yako. Mungu anamwambia Habakuki, iandike hiyo njozi, ifanye iwe wazi sana kwenye vibao, ili aisomae apate kuisoma kama maji.
Apate maji.
Maana hiyo ndoto inafanya haraka, hiyo njozi inafanya haraka kufikia mwisho wake. Ijapokawia ingojee. Hebu iandike hiyo njozi. Utajiri wako ni kwenye hilo wazo. Leo tunazungumzia kina Millard Ayo, amekuwa kama Monta wa Tanzania. Kikitokea kitu unaenda kuangalia Instagram, ameposti Millard Ayo, lakini kuna mahali walianzia kidogo.
Mm.
Unapomuona leo mtu ana biashara yake kubwa, ujue alianzia wapi? Chini. Ujue kuna mahali, kuna point yule mtu alifanya nini? Alianza. Leo unaweza kuona tu mtu anamtaja milioni 100 ukajua ametokea tu. No, mtu alianza. Leo ndugu Ezra unaweza ukaja kuwa mtangazaji mkubwa sana wa vyombo vya habari vya kitaifa. Sisi tunakuwa tunajua umetokea wapi.
Mm.
Lakini tena anakuona baadaye kwenye nani anakuangalia tu. Lakini kuna watu ambao wanajua. Leo unaweza kuona unanisikiliza mimi na unafundisha hivi, ukajua mimi nimetokea tu. No, kuna mahali nimeanza. Kuna mahali nimeanza. Wale wanaonijua toka zamani wanajua nilipotokea. Wewe unaweza kama mtu kwenye TV utamwona tu kwenye TV, lakini kuna secret behind mtu alikotokea. Kwa ndugu yangu, kubali kuanzia chini. Ile Mithali 13:11, Mithali 13:11 anasema mali iliyopatikana kwa haraka itafanya nini? Itapotea. Lakini anajichumia kidogo kidogo.
Mm.
Kidogo kidogo.
Kidogo
Mimi ninaamini sana kwenye mchakato. Ninaamini kwenye kuanzia kidogo kidogo.
kidogo.
Kwa kubali, mimi nilikuwa na wazo la kuandika kitabu nikiwa form 5. Nilikuwa nina maono ya kuandika kitabu nikiwa form 5. Lakini wakati huo sina pesa. Nilianza kuandika kwenye daftari la msomi nikiwa form 5. Nikaandika kwenye daftari la msomi la kwanza nikalijaza. Daftari la msomi la pili nikalijaza. Nikafika chuo, nipo chuo kikuu, nikanunua kompyuta, nikachapa kile kitabu. Mimi na vitabu viwili, mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu viwili. Cha kwanza kinasema uponyaji wa jeraha la moyo. Nilikiandika nikiwa form 5, form 6, chuo mwanzoni nikakamilisha. Sina hela, nikakipaki pale kwenye kompyuta yangu. Nilipofika chuo mwaka wa 3, nikaamua kukiprint. Nikakopa na hela na nini, nikaprint. Nikaa nawaza hii hela itarudi kweli? Siku ya uzinduzi nikauza pesa nyingi mpaka nikalipa na deni. Lakini ndoto ambayo ilianza nini?
Toka nikiwa form 5 nikaanza kidogo kidogo kidogo.
Kidogo.
Wewe unasema unataka kuandika vitabu, hata leo hujaanza hata kidogo. Sina kompyuta, sina na kupublish. Andika kwenye daftari basi. Kuna mahali pa kuanza. Lakini namba 6, kukosa uvumilivu. Kukosa uvumilivu. Ili wazo Mungu alilokupa liweze kutimia, lita undergo process, litaenda mchakato. Wazo kama mbegu, kama wazo lita undergo process, maana yake uvumilivu utahitajika. Kama wazo ni mbegu, mbegu inahitaji uvumilivu ili yote na itoe matunda. Wazo ni kama mbegu. Uweze ukapanda leo mwembe, umekaa miezi miwili unataka kuvuna. Lazima ile mbegu ya mwembe uivumilie. Are we together?
Yes.
Tuko pamoja tu Mungu, eh?
Ndio.
Lazima uvumilie. Kuna mchakato pale utafanya nini? Utapita. Sasa watu wengine wanakosaga, unaanza biashara leo, unataka faida uione leo leo. Hapana, lazima kuna mchakato. Na namba ya mwisho kabisa, pointi ya mwisho, kukosa imani ya kustahimili changamoto na magumu. Jambo linalofanya mawazo ya watu yasitimie ni kukosa imani ya kustahimili changamoto na magumu. Naomba unisomee Luka sura ya 8 mstari wa 22. Tumalize kwa hiyo na nini? Alafu tupitie message za watu wachache ambao wametuandikia.
Luka ngapi?
Luka 8:22.
Luka 8 mstari wa 22. Maneno ya Mungu yanasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Mstari wa 23. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Mstari wa 24. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akakemea upepo.
Okay, natosha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Yesu anawaambia wanafunzi wake na tuvuke ng'ambo.
Ng'ambo.
Maana ile ilikuwa ni wazo. Yesu anawapa idea na tuvuke ng'ambo.
Ng'ambo.
Lakini walipokuwa wanavuka pale njiani kulitokea na dhoruba na Yesu alilala. Ilipotokea dhoruba wakaanza kupiga kelele, wakaanza kutoa yale maji. Wanamwambia Yesu, si vema sisi tunaangamia. Yesu akaamka akaukemea ule upepo, akawaambia imani yenu iko wapi? Alipowaambia tuvuke ng'ambo, aliwapa wazo, na wao walikuwa na imani ya kuthubutu. Kuna imani ya kuanza kufanya jambo na kuna imani ya kustahimili kuendelea kufanya jambo. Sasa hawa wanafunzi walikuwa wana wazo la kustart, walikuwa wana wazo la kuanza. Yesu alipowaambia na tuvuke ng'ambo, wakavuka. Kulipotokea dhoruba, wakawa hawana imani ya kuhimili ile mikiki mikiki ya pale njiani. Sasa utakapokuwa unatekeleza wazo lako, kuna changamoto zinaweza kutokea kwenye hilo wazo, kwenye ule mchakato unavyotekeleza lile wazo lako. Sasa pale panahitajika imani ya inawezekana imani ya kwanza ulikuwa nayo ya kuanza. Ulipopata ile wazo, Mungu amekupa wazo, ukawa na imani ya kuanza, ukaanza. Ikatokea changamoto ukakosa imani ya kustahimili zile changamoto. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake ulipokuwa unaanza ulisikia neno la Kristo ukapata imani ukaanza. Ulipoanza unatakiwa unapoendelea endelea kusikia tena kutoka kwa Yesu. Zikija changamoto msikie Yesu anasema nini. Kitabu cha Mathayo 14:28 unakuta habari za Petro. Yesu ameanza kutembea juu ya maji, wakapiga kelele wale wanafunzi walipomwona Yesu. Petro akasemaje? Kama ni wewe kweli, niamuru na mimi nije. Yesu akasema unaweza ukaja. Petro si akaenda Bwana juu ya maji. Alipoenda ikatokea dhoruba. Lilipokuwa linakuja wimbi, Petro akaogopa. Alipoogopa Petro akaanza kuzama. Yesu akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi uniokoe. Yesu niokoe, naangamia. Yesu akarudi, akamshika mkono, anasema ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Maana yake kilichomfanya Petro azame, aliona shaka. Kwa nini aliona shaka? Alipoona wimbi. Kuna wewe unaweza ukaanza kutekeleza lile wazo ambalo Mungu amekupa, umeanza biashara au umeanza kampuni. Kampuni kuna mahali inaweza kapita kwenye dhoruba, dhoruba ikaja, usione shaka. Katikati ya dhoruba, endelea kumsikiliza Yesu anasema nini, ili uweze kuvuka kwenye ile dhoruba ambayo umekutana Nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndio tunasema imani ambayo itakusaidia kuweza kustahimili. Heshimu wazo ulilonalo. Wazo ni mbegu, wazo ni muhimu. Wazo linaweza likavuta hela, wazo linaweza likavuta pesa, lakini pesa haiwezi kavuta wazo. Kwa wazo ni muhimu kuliko biashara yenyewe. Anza na wazo, lichakate wazo lako, na kama unaliamini wazo lako, unaweza ukauza hiyo smartphone ulionayo ukaiweka kwenye wazo. Si wazo unaliamini, umelipitia. Ukiona wazo linakutia hofu, rudi kwenye wazo tena. Yaani unajua kuna mtu anakuwa na wazo, yaani wewe mwenyewe ulielewi. Kama wewe wazo lako hujalielewa, sisi tutakuelewa. Yaani una wazo la biashara au una wazo la kuanzisha kampuni. Yaani wewe mwenyewe kuna muda litakuchanganya ulielewi. Alafu unaenda kumwambia mtu akupe mkopo. Wewe mwenyewe ulielewi. Sasa lielewe wewe kwanza. Kama wewe unalielewa, utakuwa tayari kuuza iPhone ukaweka hela pale, kwa sababu si unaliamini wazo. Ukiona yani unaogopa kuuza iPhone, kuweka hela kwenye lile wazo, maana mwenyewe uliamini, unakuja kwetu tukukopeshe. Kama wewe uliamini wazo lako, unatuaminishaje sisi tuweke hela kwenye wazo lako? Kama wewe unaliamini, weka hela pale. Una KST, uza ST, weka hela kwenye hilo wazo. Si unaliamini? Lichakate wazo lako. Ukiliamini, liwekee hela pale. Haleluya. Kuna mtu ametuandikia message anasema Bwana Yesu asifiwe, nipo na studio. Mwingine anaitwa Happiness kutoka njia panda, anasema nawaelewa, amina, ubarikiwe Happiness. Sawa ndugu, na kuelewa unachomaanisha. Tupo pamoja, nikiwa mimi na mama Leshima au mama Demidis, tumetokea hapa Mwanza Kalangala. Niwatakie usiku mwema, ubarikiwe sana. Na mwingine anasema mimi ni Abeli Clement, ni mzee wa kanisa la EAGT Mwabileje. Ukiwaza umejenga nyumba halafu baada ya kujenga nyumba ukashindwa kupaua, swali hilo wazo ni la kiroho au ni la kimwili? Wazo ni roho, wazo ni roho. Kabla lijawa nje hivi ni roho. Ndio maana nikasema hivi, nimeeleza njia mbalimbali zinazofanya watu wazo lisitokee. Wewe umeanza mpaka umefika mahali umepaua, maana kuna mistake imetokea pale katikati. Na ikifika mahali unakuta umekwama, endelea kumuuliza Mungu akupatie wazo na afanyaje kupata hela. Kwa sababu sometimes kuna mahali umekwama, si ndio? Ukishakwama unahitaji idea ya pesa inatoka wapi. Kama umewaza mpaka umeshindwa kupaua, imebakiza tu hatua ndogo. Mungu aliyekusaidia ukaanza, atakusaidia pia kufanya nini? Kumaliza. Haleluya.
Amen.
Mwingine anasema ni kweli maneno ya mtumishi yamenitia nguvu. Mimi nikiwa na duka ila nikifilisika, kwa hiyo naomba nisaidie vitabu vinavyozungumzia biashara kwenye Biblia. Naitwa Dickson. Okay, nitakupatia mistari inayozungumzia biashara. Tutafanyia kazi meseji yako. Asante sana kwa leo, tunaishia hapa. Nikukaribishe. Ofisi zetu zipo Malimbe. Ofisi zetu za huduma, unaweza ukawa unahitaji kufika pale kwenye ofisi zetu kwa ajili ya ushauri. Tunafanya counseling. Kama kuna mtu anahitaji counseling, una kijana, una mtu yeyote ambaye amepitia mambo fulani anahitaji msaada wa kisaikolojia, tunafanya huduma ya counseling. Ofisi zetu ziko Malimbe. Counseling, lakini pia maombi. Kabla hujamleta pale, tupigie simu tukupe appointment kwamba uje lini na saa ngapi. Unaweza ukatupigia simu namba 0746 144 630.
0746 144 630.
0746 144 630.
0746 144 630.
Majina yatakuja Montana Mpeleta. Unaweza ukaitumia pia hiyo namba kusimama na sisi kwa sadaka yako ili vipindi hivi viendelee kuwa hewani, na ikiwezekana tuongezewe muda angalau saa moja ili tuwe na muda wa kutosha. Na unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano haya masomo yote haya unaweza ukapata series ya haya masomo yote ukaipata kwenye YouTube. YouTube unaweza ukatupata YouTube, Instagram, TikTok na Facebook kwa majina ya Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu kutoka maeneo mbalimbali, wengine kwa njia ya frequency za kawaida na wengine kwa njia ya online katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Baba, katika jina la Yesu, naomba umsaidie ndugu yangu huyu ambaye alikuwa na wazo na ile wazo limepotea. Lifufue e Bwana, liinue tena kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ananisikiliza hapa Bwana, anapita kwenye hali ngumu ya uchumi, alikuwa ameanzisha biashara na biashara yake imeyumba. Baba, ninaomba ukapate kuweka wazo ndani yake, maana umetufundisha ya kwamba tunapopita kwenye hali ngumu, uwaga unatuletea mawazo ya kutusaidia kututoa pale mahali tulipo. Neno lako linasema hulituma neno lako na kututoa kwenye maangamizi, hulituma neno lako kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizi yao. E Bwana, mwangalie huyu dada, mwangalie huyu mama, mwangalie huyu kaka ambaye yupo kwenye madeni, mtumie neno e Bwana, mpatie wazo la kumsaidia kumtoa kwenye madeni katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea e Bwana, na yule ambaye amekufa kiuchumi, amepotea kiuchumi, e Bwana, mpatie wazo litakalomsaidia kumtoa pale kwenye hali ngumu ya uchumi katika jina la Yesu aliye hai. Na kuna wale ambao wana mawazo Bwana, wamekaa nayo miaka na miaka hawajatekeleza. Kuna watu wanasubiri kupata ajira kupitia yeye akitimiza hilo wazo. Ninaomba e Bwana, inua hilo wazo ndani yake tena katika jina la Yesu. Tembelee kila mmoja e Bwana, tembelee kila mmoja, tembelee kila mmoja upate kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Msaidie hatua kwa hatua aweze kutimiza wazo ambalo Mungu umempa. Msaidie hatua kwa hatua katika jina la Yesu apate mahali pa kukanyaga katika jina la Yesu Kristo. Msaidie e Bwana, hata yule ambaye atakuja kutusikiliza kupitia YouTube. Baba, ninaomba ukapate kumsaidia lile wazo ambalo analo likapate kuinuka tena, yale mawazo yaliyokufa yapate kuinuka tena. Kuna watu wenyewe ni taasisi na hawajitambui, e Bwana msaidie. Kuna watu wenyewe ni kampuni na hawajitambui, e Bwana Yesu msaidie katika jina la Yesu Kristo. Inua hayo mawazo e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Karibu tena wiki ijayo siku na saa kama hizi saa 3 mpaka saa 3:30 tutaanza series mpya ya somo jingine. Mungu akubariki. Tutafute kwenye namba hizo, tutashauriana na tutaomba pamoja. Amen.
Amen.